Dunia kwa sasa tunaita dunia ya sayansi na teknolojia, dunia ambayo inatumia teknolojia nyingi kabisa katika kuendeshwa katika masuala mbalimbali ya maisha kila siku ya wanadamu, na hasa katika upande wa vita. Vita ya zamani sio vita ya sasa. Na ukiangalia katika vita vinavyoendelea kwa sasa duniani, imekuwa ikionekana watu wakitumia vifaa vya aina mbalimbali, vifaa ambavyo vya kisasa, vifaa ambavyo vinaweza kukontroliwa na mifumo ya kompyuta ama katika mifumo ya satellite. Na ni tofauti na zama zile za kale ambazo mtu unaweza ukawa na nguvu na wengine wakawa chini, lakini kwa sasa mambo ni tofauti. Sasa hivi kila nchi inajitahidi kuweza kutengeneza mifumo yake ambayo ya kuweza kujilinda na maadui kutoka ndani ya nchi ama nje ya nchi. Kikubwa ambacho nitaka kuongelea siku ya leo ni juu ya vita inayoendelea kati ya Ukraine na Urusi. Ikumbuke kwamba Urusi ilikuwa ikisemekana ni taifa kubwa na taifa lenye kuweza ama kujua vita kuliko wengine, lakini mambo yamekuwa tofauti, hasa tulipoona Urusi akiingia Ukraine ambao ni nchi ndogo, na sasa tunazungumza mwaka na tangu vita hii ianze, na ni vita ambayo Putin alitangaza kwamba ataipiga Ukraine ndani ya wiki moja, kwa sababu aliamini kuwa na wingi wa silaha ndio vita yenyewe. Lakini mambo yakaenda tofauti na ikaonekana kwamba Urusi pia haina ile nguvu ambayo watu walikuwa wakizungumza kwenye makaratasi au katika midomo yao. Wakati anatangaza vita, aliamini kabisa kwamba ataweza kuichakaza Ukraine kwa muda mfupi kwa sababu ya wingi wa silaha alizokuwa nazo, na akiwa katika mawazo yale ya miaka ya nyuma ambapo Urusi iliweza kuonyesha ujuzi mkubwa sana katika vita, lakini mambo katika uwanja wa vita yakawa ni tofauti. Ikumbuke kwamba Urusi watu walikuwa wakisema kwamba inaweza kupiga dunia na kitu hiki watu sasa wanaweza kuona dhahiri kwamba ni kitu ambacho si cha kweli. Katika vita inaendelea Ukraine, wanajeshi wengi sana wa Urusi wamefariki kwa kuuawa na wengine kuchukuliwa mateka. Hii ni kwa sababu ya vifaa ambavyo vimekuwa vikitumika katika mapigano mbalimbali. Ikumbuke kabisa wakati Urusi anaingia Ukraine, wao walikuwa wakitumia vifaru, ndege na vifaa vingine vya kivita, ambapo mwisho wa siku walishindwa kuendelea kutumia ndege kutokana kwamba ndege zilikuwa zikitunguliwa na makombora ya kutoka Ukraine ambayo ilikuwa ni maalum kwa kudungulia ndege. Hivyo Urusi ikashindwa kutumia ndege na hivyo wakawa wanatumia vifaru. Katika vifaru walivyokuwa wanatumia, walikutana na vifaa vya Ukraine ambavyo ni Stugna RPG. Stugna ambayo ilikuwa ikifanya kazi ambayo watu hawakudhania. Ni vifaa ambavyo unaweka kombora la anti-tank missile. Ile anti-tank missile huwa si lazima ulenge shabaha kwenye kifaru, bali unaelekeza tu kule kilipo na kombora linafuata lenyewe, na linapofika karibu linakuwa na mionzi ambayo inafanya kile kifaru kiweze kulipuka. Sasa Warusi walikuwa wakitumia vifaru kutoka sehemu moja ama yani sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hii ilikuwa inawafanya wa Ukraine wajifiche sehemu mbalimbali, maporini, kwenye milima, kwenye vichaka na kwenye mahandaki. Sasa wanawasubiria, wanakwenda huku wakiwafuatilia juu na drones. Wanawaona kabisa wanaelekea eneo fulani. Sasa wao wanachokifanya ni kuweka ile kitu inaitwa ambush. Wanadungua magari ya mbele, katikati na nyuma. Sasa yale mengine hawawezi kumove, then wanawashambulia wale Urusi, na walikuwa wakitumia makombora. Hivyo unapopiga kifaru kimoja, kumbuka ndani kuna wanajeshi wengi. Kwa hiyo walikuwa wanauawa kwa namna hiyo. Na kitu kingine pia walichokuwa wakitumia ama wanachokitumia Ukraine ni drones ambazo ni maalum kwa kujilipua kama kujitoa mhanga. Zile drones unaweza ukaiongoza ukaona kabisa unaenda sehemu fulani. Ni drone ambazo unaweza kupiga gari, mtu, vifaru na sehemu mbalimbali kama katika majengo. Ile drone inaendeshwa na mtu ambaye anakuwa anaona picha, yaani anapata picha kwamba ninaenda sehemu fulani, nalenga sehemu fulani, nakimbiza kitu fulani, na inapofika pale anaibamiza, inalipuka. Ndivyo ambavyo wamekuwa wakitumia katika kupiga wanajeshi wa Urusi kwa kuwalipua sehemu ambazo wapo katika vikundi au mmoja mmoja, kwa sababu ina uwezo wa kumkimbiza mtu ama pikipiki. Maana kuna kipindi ambacho Urusi waliamua sasa watengeneze pikipiki ili wanajeshi wake waweze kutumia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini drones hizi zikawa zinatumika zaidi. Ni drone aina ya FPV. Hizi FPV inapokuwa inaenda katika gari ama sehemu yote, ikishajigongesha manake inalipuka na kuharibu kabisa kile kifaa ama eneo ambalo imekwenda kugongeshewa. Kwa hiyo wanajeshi wa Urusi wakawa wanaendelea kuuawa hivi hivi, na ndio maana uliona kabisa Urusi ikihitaji wanajeshi kutoka sehemu nyingine kama hivyo unavyoona Korea, ni kwa sababu wamekufa vitani, lakini Moscow haitaki kusema ukweli kwa sababu katika vita huwa kuna propaganda. Ni kweli Ukraine wameuawa wanajeshi na Urusi wameuawa wengi zaidi, kwa sababu pia wao ni wengi na walienda vitani wakiwa wengi, lakini wengi walikuwa wakiuliwa kwenye magari na drones na hayo makombora ya Stugna pamoja na FPV drones na sehemu nyingine wanazungukwa na wanajeshi wa Ukraine na kuuliwa na wengine kuchukuliwa mateka kutokana na kuzidiwa kwa vita na wengine kukosa misaada kutoka Urusi, misaada ya vyakula pamoja na vifaa vya kijeshi. Hivyo wakawa wanajisalimisha kutokana na njaa na kukosa vifaa. Sasa Urusi ambayo watu walisema inaweza kupiga dunia, ndio hiyo hiyo ambayo ilisema kwamba yeyote atakayeingilia katika vita hivi na yeye atapigwa. Mataifa ya Ulaya yakaanza kupeleka misaada ya silaha. Moscow ikasema yeyote atakayepeleka silaha pia tutamshughulikia. Lakini mwisho wa siku mambo yameonekana kuwa magumu na Urusi ikaamua kwenda Korea kuomba hadi wanajeshi, na wanajeshi wake kwa bahati mbaya hawajawahi kupigana vita. Ni nchi ambayo imekuwa ikijitegemea yenyewe kwa mambo mengi. Raia wake hawaruhusiwi kutoka nje wala wengine kuingia ndani yake, ni vigumu sana. Hivyo walikuwa hawana ushirikiano ama ujuzi wote kutoka mataifa mengine mengine ama kujua mazingira ya nchi zingine zingine. Na walivyokwenda kusaidia Urusi walikwenda wakiwa hawana ujuzi mkubwa, na hivyo walifundishwa tu kwa haraka haraka mazingira na Jumuishwa katika uwanja wa vita, na wao walikumbana na hali ngumu hadi kuuliwa wengi, kwa sababu hivi inavyosemekana kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini wengi tu wameuliwa kwa sababu pia walikuwa hawana ujuzi wa kutofautisha kati ya drones za Ukraine na za Urusi. Hata hivyo, unaweza kuona kabisa wengine walikuwa wakiziona drones za Ukraine wanashangaa, then wanaendelea na shughuli zao, na hii ikasababisha kwamba wengi walikuwa wakidondoshewa mizinga, walikuwa wakidondoshewa mabomu kwa sababu pia Ukraine inazo drone ambazo zinatumia pia bunduki, yaani ni drone lakini inaweza kupiga risasi kama bunduki ya kawaida na kudondosha mabomu. Hivyo wanajeshi wa Korea Kaskazini waliweza kupata shida kutokana na mazingira, kwa sababu walikuwa hawajui vizuri. Na pia Urusi hiyo hiyo ambayo ilionekana kuwa na nguvu sana imekuwa ikiomba pia silaha kutoka Korea pamoja na Iran, ambapo pia Iran imekuwa ikiwasaidia drones zile za Shahid pamoja na makombora yale ya Shahid ambayo yanatengenezwa na Iran. Na pia wapo pia katika mazungumzo ya kuongezewa wanajeshi kutoka Korea Kaskazini na pia hata Iran. Ndo utajua sasa vita vikoje. Je, Mrusi angesema sasa agombane sasa apigane na hizi nchi za Ulaya pamoja na hizi za Amerika kama Marekani, je, angeweza kusurvive? Vita imeonekana kuwa ngumu, na ndio maana unaona kabisa kwamba Ukraine imeridhia kwamba kuwe na mazungumzo, lakini mazungumzo kila mmoja ana masharti yake. Ni kwamba vita imechukua muda mrefu. Kwa hiyo hapa unapata picha kwamba vita vya sasa vipoje. Usidharau nchi kwa sababu vita sio wingi wa wanajeshi ama idadi ya wingi wa silaha ulizokuwa nazo. Mwingine anaweza kuwa nazo chache na akaweza kushindana na wewe na hata akakushinda. Unaposema nina silaha hii na hii, kumbuka na mwingine naye anazo za kwake, lakini hasemi, amezihifadhi. Unapotengeneza silaha ya namna hii, mwingine naye hutengeneza silaha ambayo inaweza kukinzana na ile ya kwako, kuizuia na kadhalika. Hivi ndivyo vita vinavyoendelea kule Ukraine pamoja na Urusi. Urusi inaonekana imeshindwa kabisa kutimiza malengo yake na ule ubabe wake ambao ulikuwa ukizungumzwa kutoka kwa watu na katika maandishi ama makaratasi. Njia nyingine ambazo Ukraine walizokuwa wanazitumia ni zile za kutumia drones. Drones inakuwa inaendeshwa juu huku ikitazama sehemu mbalimbali katika maeneo ambayo wanajeshi wa Urusi walikuwepo ama wanapokuwepo, iwe katika majengo ama katika pori, katika vikundi ama katika magari yao. Na wanachofanya ni kuendesha drone mpaka eneo walopo. Kama ni kikundi, wanatumia zile drone ambazo zina uwezo wa kudondosha mabomu, kisha mabomu yale wanadondosha katikati yao. Na ubaya wa vita hivi sasa, hata kama unakimbia unafuatiliwa juu kwa drones na unaonekana unakwenda wapi, unaingia wapi, umejificha wapi. Kwa vita vya sasa hivi si vita vizuri kabisa, ni vita ambavyo mtu unaweza ukafa huku unajiona, kwa sababu unaweza ukaruka katika gari ama wapi ukawa unakimbia, lakini watu wakakufuatilia kwamba umeenda wapi, umejificha wapi, na muda wowote wakaja wakakuteka ama wakakudondoshea mabomu. Hivi ndivyo ambavyo Wanajeshi wa Urusi wamekuwa wakipata tabu. Ikumbuke kwamba Moscow na Putin kwamba wamekubali maridhiano, yani wamekubali mazungumzo, na mazungumzo yenyewe lakini yamekuwa na kila mmoja na masharti yake. Lakini mazungumzo pande zote wamekubali kuzungumza, lakini bado kila mmoja na masharti yake. Hicho ndicho kinachongojewa kwa sasa ili vita iweze kusimamishwa. Vita ni ngumu, vita sio mpira, bali vita ni kuzungumza kupoteza uhai wa watu, na vita sio nzuri. Hii ni Julius Mix. Karibu wewe ambaye hujasubscribe, usubscribe, like na kushare na kucomment ili tuweze kuona mawazo yako.